Na mahakama jijini Nairobi imetoa amri ya kuzuia serikali kuagiza nafaka na mazao mengine ya GMO. Baraza la mawaziri lilikuwa limeidhinisha kuondolewa kwa marufuku ya uagizaji wa mazao hayo, lakini mahakama imerejesha kwa muda marufuku hiyo ili kutoa fursa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani kusikilizwa na vilevile kuamuliwa. Sakali Dalmus na taarifa hiyo.
Hatua ya baraza la mawaziri kuondoa marufuku ya uagizaji wa mazao ya GMO ilitifua kivumbi na kuzua mjadala kuhusu usalama wa vyakula vinavyozalishwa kwa njia hiyo. Wanaharakati pamoja na wanasiasa wakipinga vikali hatua hiyo ya serikali. Na sasa pingamizi hizo zimepigwa jeki baada ya mahakama kuu jijini Nairobi kusitisha uamuzi wa serikali wa kuondoa marufuku hiyo. Hii ni baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani na shirika moja kupinga hatua ya kuruhusu vyakula vya GMO kuingizwa nchini. Amri hiyo imesema kuwa uamuzi huo uliotolewa tarehe 3 Oktoba mwaka 2022 usitekelezwe hadi pale kesi hiyo itasikizwa na kuamuliwa. Washikadau mbalimbali wamesema kuwa serikali ilitoa uamuzi wa kuruhusu uagizaji huo bila kuwapa Wakenya fursa ya kutoa maoni kuhusu uamuzi huo kabla ufanywe.
We have so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list.
We ask Kenyans to oppose this move and to totally reject any GMO foods should they ever enter the Kenyan market. The president used an outgoing cabinet, which was basically an interim, really had no powers to pass a decision of this magnitude, to so say that they are removing the ban. That is itself as unprocedural and is illegal.
Baraza la mawaziri lilitathmini na kuondoa marufuku dhidi ya GMO kama njia moja ya kupunguza baa la njaa ambalo limekithiri sehemu nyingi nchini. Kumekuwepo madai kuwa kunao wafanyabiashara ambao tayari wanalenga kutumia mwanya huo kuwapunja wakulima wanaotegemea serikali kununua mazao yao. Wikendi hii waziri wa biashara na viwanda amevutia ukosoaji mkubwa kutokana na matamshi yake ya kuwapa wakulima saa 72 kuuza mavuno yao ya mahindi kwa serikali, la sivyo serikali iagize mahindi kutoka nje ya nchi. Sakali Dalmus, KTN News.
Na Rais William Ruto ameunga mkono gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuhusiana na juhudi zake za kufunga baa na maeneo mengine ya burudani yenye kelele yaliyo katika mitaa ya makazi.